Yetu ya msimu wa sikukuu Desemba ndo hii. Sawa jamani, tuko stendi mpya Mwenge. Sawa bwana, kwenye duka letu kubwa kabisa kwa jina maarufu linaitwa Flow. Sasa basi, hapa ndo kuna raba quality, kuna viatu quality, alafu bei imepoa. Sawa, kwa msimu huu wa sikukuu, kwa wale Wachaga, Wanyakyusa, Wakurya, sawa bwana, Wasukuma, watu wa Mwanza, naomba mkifika Dar es Salaam mfike kwenye maduka yetu yanayoitwa Flow ndani ya Mwenge stendi mpya. Fika jichagulie wewe na familia yako na watoto. Sawa jamani, duka ambalo lilochangamka, duka ambalo lina vitu quality. Duka letu linaitwa Flow kama unavyoona. Hii raba kali sana, raba ya kijanja hii. Unaona? Raba kali, zunguka maduka yote unaona? Raba ya kijanja kabisa. Yaani tuna raba nyingi comfortable. Tuna raba Lisbon wenyewe wanakuambia wazungu. Hizi hapa. Duka letu liko Mwenge stendi mpya linaitwa Flow. Fika utuone mapema kwa msimu huu wa Desemba. Wale Wachaga wenzangu wa kanisani, hivi hapa vya kuimbia kwaya. Unaona? Soli tofi. Hivi imbia kwaya hata miaka 100. Wewe ndo mguu wako utaumia. Hivi hapa. Njoo mapema katika maduka yetu yanaitwa Flow, tuko Mwenge stendi mpya. Labda bei 4. Oya, kama hapo wenyewe bei wanakuambia Lisbon kwa wazungu. Ndio 25,000 hapa. Hapa 27 sijui, njoo uone. Hivi hapa. 27 tu unapata kuvaa vizuri hii hapa. Sandals safi 27 wale Wachaga wenzangu. Hii hapa. Mpira soli tofi hii hapa. 27 tu. Bei Lisbon hivi hapa vya mazoezi. Hivi hapa. Ni wa kufanya mazoezi ya hivi, hivi hapa. Maana mko wengi watu wa miruzi sasa hivi hivi hapa. Mnaenda gym vyepesi kabisa. Bei Lisbon. Fikeni kwenye maduka yetu pendwa, mtuone, piga namba ya simu tu follow. Sawa bwana, uliza Flow ndo nini? Utaambiwa Flow ni duka moja pendwa ambalo lilokuwepo hapo Mwenge stendi, ambalo duka la pekee hakuna duniani kote. Sisi ndo tumekuja kutoa kero za Tanzania kuanzia hii Desemba kwa msimu wa sikukuu. Sawa jamani, mfike mapema ujichagulie upendacho. Sawa, hii ndio fursa tuliokupeni wafanyabiashara kwa msimu huu wa sikukuu. Fika mapema kwenye maduka yetu ya Flow Mwenge stendi mpya ujichagulie. Cheki laba hii. Angalia kuisi yenyewe. Unaona laba hii? Utaipata wapi? Unaona laba hii? Sasa hizi zinapatikana Flow. Zunguka kote usipate. Ukija Flow umezipata. Laba kali, laba za kijanja, laba nyepesi. Yaani wewe ndo mguu wako mzito. Una kazi. Oya, msimu wa sikukuu ni sisi tu tunaotamba kwenye maduka yetu, ni sisi tu. Zunguka ulimwengu mzima ukuti laba kama hizi. Ni sisi tu. Na tunaendelea na programu yetu kwenye maduka yetu ambayo tunaopatikana Mwenge stendi mpya, duka kubwa kabisa, duka pendwa ambalo lilotoa kero za wananchi wa Mwenge, wananchi wa Tegeta, wananchi wa Bagamoyo, wananchi wa Bunju, wananchi wa Mbezi Chini, ndani ya Flow. Hiki hapa balaa lake kwa msimu huu wa sikukuu Desemba. Hii hapa laba kali kabisa, zunguka maduka yote kama utapata hizi laba. Laba zenyewe laba za kijanja ziko kwenye maduka yetu tu, maduka pendwa, zunguka mji mzima ni maduka yetu tu ndo utavaa laba za kijanja, laba nyepesi, laba hazichoshi, laba zinakuvutia muda wote uvae. Sawa, hiyo kuna laba na Lyzon. Hii ni laba. Sawa, hii ni laba. Yaani hata ukiweka magetoni unajua kabisa hii nyumba kuna nani yupo, kuna mtu gani anaishi. Kuna laba ukiingia ndani unajua sio mtu anaishi fake. Lakini kuna laba ukiingia ndani kwa mtu unajua kabisa mlangoni huyu mtu anaoishi ni mtu fudenke. Sawa, lakini kuna laba, sijui unanielewa. Kwa hiyo hizi laba zinapatikana kwenye maduka yetu pendwa. Duka letu la kwanza liko Mwenge linaitwa Flow. Fika utuone, tufollow, tupigie namba za simu. Bara letu hii hapa. Kama unabisha hii hapa. Angalia laba jamani. Angalia laba hii. Angalia laba ilivyosimama hii wewe kichogo. Wewe unaoniangalia kichogo, angalia laba hii. Basi umekalia umbea hata kuvaa laba kwenye Flow. Njoo sisi tutakupunguzia discount. Njoo na hatuna bei, panga wewe. Huu si msimu wa sikukuu, panga wewe bei. Unaona mambo haya? Hii ndio Flow tunaotisha ulimwenguni. Unaona mambo haya? Oya, unaweza kusema uchukue laba zote zilizokuwepo mezani. Kila laba imesimama msumari. Hii ndio Flow, habari ya mjini. Njoo uone. Huku sasa ndio usiseme kwenye mambo ya Adidas nini masungi, unaona? Tofauti na zenu. Hii ya kijanja kabisa, unaona yenyewe. Unaona turubai yenyewe. Sawa, yenyewe kabisa OG. Ya kijanja kabisa. Fika mapema utuone. Fika mapema utuone. Sawa, ni sisi tu. Ni sisi tunaotamba hapa Mwenge. Ni sisi tu kwenye maduka yetu pendwa. Sawa, fika mapema utuone. Duka linaitwa Flow, tufollow kwenye akaunti yetu, tupigie simu, delivered masaa 24. Delivered kokote uliko, wewe Morogoro, wewe Mwanza, sisi tunakuletea. Kwa sababu wewe naye uchukue mzigo kama hivi unavyoona ukaanze maisha. Sawa, wa jumla si njoo, warejareja njoo, sisi tutakupokea. Sawa jamani. Yaani sisi Flow tuna kila watu aina yake wa viatu.
Wale wa upande wa ubiri, upande wa ibada, ndugu zangu, sawa bwana, wa maombi upande huu. Wale ndugu zangu wa maombi, ibada, mahubiri kanisani, unaona balaa hiyo bwana, unaona balaa hiyo, unaona konfesio, unaona konfesio ni balaa kwa wale ndugu zangu wa kanisani, mahubiri huku, sawa, huku wale wa mjini mjini, huku wale ndugu zangu wa ibada, sawa jamani. Hii ndio flow habari ya mjini, unaona balaa hiyo. Hii ndio flow habari ya mjini. Kinakukataaje hichi? Hata ukiwa una chochote lakini kiatu kinakukubali. Huku kwa wale ndugu zangu wa makanisa, wale ndugu zangu wa ibada, wale ndugu zangu ubarikiwe upande huu. Sawa? Wale ndugu zangu ubarikiwe upande huu. Sawa ndugu zangu, wale ndugu zangu ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo huku. Wale wakule watoto wa mjini, huku wale ndugu zangu wa ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo upande huku. Kule upande wa watoto wa mjini. Huku wale ubarikiwe, tumsifu Yesu Kristo ndo upande wenu huu. Maombi leo wapi leo? Kesho jumuiya Jumamosi huku. Lakini kule wale anko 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 upande huku sasa. Huku ndo wale anko anko. Flow pia wanatamba sana hapa mjini. Hii flow wanatamba sana. Huku ndo wale anko anko. Anko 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 huku. Kule wale watu wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo upande huu wale anko anko wale. Wale saa 9 ndo wanaamka saa 10 jioni huku. Sawa, wale wadogo zangu mnaamka saa 10 jioni huku. Kule watu wangu wa kanisa. Umeenda hizo caption nzuri.